Africa TV. Acha basi mara tena tukusalimu popote ambapo unapatikana mida kama hii, na tuseme tu ya kwamba sisi ni television ya mitandaoni Tumaini Africa TV, na wewe uko Marekani, uko Afrika, uko Ulaya, sisi tupo Uvira, ndugu mtazamaji, na tukujia basi na uchambuzi wa habari katika siku ya leo, siku ya kwanza tariki 8 mwezi wa 9, na kama gisi tumekuambia katika video zetu ambazo tumesambaza kusema kwamba mashirika za kiraia zimeandaa mgomo ambayo kwa sasa inafanyika. Kama gisi unaona hapa, tuko kwenye Place de Monument, tuko mkomino ya Mulongwe. Wamesema mgomo itafanyika, na kama gisi unaona maeneo hii ambayo tunapatikana kwa sasa Place Monument, watu ni wengi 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 zaidi, hesabu hatuwezi kuhesabu hata watu ambao wako sasa wanaandamana, wanatembea kwa miguu, na kuna wale ambao wameandika miandiko tofauti kusema kwamba Gasita ni lazima atoke, Gasita anayumbisha usalama, Gasita afai. Na sisi kama gisi tunakwambia mara kwa mara, lazima tukujie na uchambuzi wa habari, na katika video hii basi utapata kuona integralite ya marche hii ama ya mgomo hii, tuseme namna hivyo. Na kama gisi unaona mgomo hii imeandaliwa kama gisi tumesema na mashirika za kiraia, na watu ni wengi, kina dada, wavulana, wasichana, wazee, wote wako barabarani katika siku ya leo, siku ya kwanza. Wamesema, wamedai kusema kwamba lazima Gasita atoke, lazima Gasita atoke katika jiji la Uvira. Na tumesema hapo mwanzoni, kwa sababu tunafanya uchambuzi wa habari, kwa nini wanashutumu Gasita? Wanamshutumu kusema kwamba iko miongoni ya wa haut grade ambao wamewezaka kusede kuuzisha jiji la Bukavu. Wamemshutumu pia ameuisha tuseme watu, ameuisha wazalendo. Na leo les jeunes sont en colère, les vieux sont en colère, les femmes sont en colère kusema lazima Gasita atoke, lazima Gasita atoke.
Atoke. Atoke kabisa.
Sio mimi nimesema, mimi ni mtangazaji wa habari, lakini ni vijana, wazee, wa mama ambao wako barabarani. Kuna wale ambao wamevaa magomia, kuna hata miandiko, yani hata watoto, ndugu mtazamaji, wako barabarani leo katika jiji la Uvira kusema Gasita atoke.
Aende.
Basi wewe ambaye ni mtazamaji wa Tumaini Africa TV, wakati utakuwa unatizama tuseme video hii, kubali basi kujiabone kwenye akaunti yetu ya YouTube Tumaini Africa TV, pia kusambaza habari hizi ambazo tunaendelea kuzitoa.
Atoke kabisa, atoke.
Na hapa ambapo tupo, kama gisi nimesema, polisi wako katika hali ya kuleta usalama, pia jeshi la kitaifa FARDC wako katika hali ya kuleta usalama. Na tuombe Mungu basi, ndugu mtazamaji, hali hii ama maandamano hii isilete vurugo, kwa sababu wale ambao tunaona, wale ambao tuko na vivre saa hizi, peut-être vurugo inaweza kutokea, tuseme risasi inaweza kutokea, lakini tunaomba Mungu maandamano hii kwa ukimya, maandamano hii isilete vurugo na imalizike kwa ukimya na maafa isitokee. Lakini mimi najizuia, sitasema mengi, utapata kuona kwa sababu kuna wale watu ambao tutawa interviewer, kuna tuseme ma message ambao utapata kuona kusikia katika video hii. Nikushukuru, majina yangu nikisema tu Matumabiri Masumbuko, niseme asante.
Nani? Abiyafanyikaka njo ya kwanza niko.
Tuseme unavaa gunia, ni kwa nini unavaa gunia?
Tunavala gunia tunauzika, wanatuletea mtu mwenye hatupendi. Inga mzima hii hatuna, hatukuli. Watoto si maisha yetu ni kutafuta barabara, hakuna activité. Sasa na sie tunataka mtutoshee umwe mulileta Gasita.
Nani? Alikufanya nini mama?
Fanya kitu aondoke.
Alikufanya nini? Alikufanya nini?
Anaua.
Wakongomani wanaisha, kula alimaliza. Goma alimaliza. Bukavu alimaliza. Hapa aondoke.
Aondoke. Sini numero 9.
Aondoke. Aondoke.
Tunachoka na Gasita, hatutaweza kuvumilia hii hali. Kama mwingine hakuna amani, hakuna kinaweza endeka. Juma nzima hatuna makazi. Tunachoka hivyo Gasita tu aende. Decision ni moya, Gasita ni Gasita. Gasita doit partir. Ndio kitu moja tu ni Gasita doit partir. Hakuna makazi. Aende. Juu yake mtu mmoja. Gasita atoke.
Alphonse Mfariji, ninyi ni mashirika za kiraia na leo mmeandamana kwa ajili ya Gasita. Tuambie kwa ufupi mnataka nini? Twende.
Tunataka kwa kifupi kuondoka kwa Gasita hapa Uvira kwa sababu wanakuwa baadhi ya makamanda majenerali ambao waliacha mwingine ya Goma, ya Bukavu plutôt, na zingine za Sud Kivu ambazo zikamatiwa na adui kwa faida ya adui na kukimbia. Kwa nini leo watuletee naye hapa ijapokuwa aliacha mingine ikamatiwe kwa faida ya adui?
Mnamshtaki, lakini jeshi la kitaifa alimshtaki, limesema ya kwamba lazima nyinyi msikubali kuwa manipulé. Unasema nini kwa hili?
Kukatala kumutetea Gasita ni kama vile kuwa osi mfanya mabaya aweza kuwa complice na mambo aliyoifanya, kwa sababu wenzake ambao walikuwa nao wamefungiwa, wakina Yavi na wengine na wengine tuliwakatala hapa, haikuwa seme juu ni Wanyamulenge, tuliwakatala juu wanakuwa waliacha mingini kwa faida ya adui ambaye ni M23 ambaye anashindikizwa na nchi ya Rwanda.
Na kwa ufupi tuambie mnataka nini?
Tunataka aondoke. Na kwa wandugu Wanyamulenge ambao wanasema kama tunamkataa kwa sababu ni Wanyamulenge, hapana. Tulikataa kwa sababu Gasita na Mnyamulenge nao wangi baki hapa. Wako hapa wanaishi kwa amani na hakuna ambaye anawanyanyasa. Ijapokuwa tu raia itaitika mtu yoyote afanye manyanga kwa kabila yoyote, paske awe Mfuliru awe Mnyamulenge au Mbembe, akishashindikiza adui raia itajitenga na yeye na itamfuatilia. Na kama Gasita leo tunamkimbiza Uvira.
Na leo mko barabarani na kama hakutakuwa suluhisho, nini mtafanya mashirika za kiraia?
Raia haijawahi kushindwa. Mahistoire zote ambazo tulisoma, raia haijawahi kushindwa. Kuna kwa ma Revolution Française watu walifanya masiku na masiku wakilalamika, na tunatumaini ya kwamba rais atachagua kati ya raia ya Uvira na Gasita, raia ya Uvira iliyomchagua na Gasita ambaye aliacha mingine kwa faida ya adui.
Na tuseme mnaandamana leo, Fredi Mundeba, utuambie kwa ufupi mnaandamana kwa nini?
Asante bwana mhariri, leo tunaandamana. Acha kwanza kushukuru raia yote ya Uvira ambayo imeitika wito wa mashirika jipya la kiraia, kwa sababu jana tulikuwa na meeting après kufanya siku 6 bila kazi vile yote ya Uvira, tukaona vema na tena leo tuje tuandamane ili tuoneshe ulimwengu wote mzima ya kwamba ni raia ndio inaomba départ ya Gasita, kwa sababu kuna mamessage ambayo zilikuwa zinaanza zagazaga que non wazalendo ndio wanakatala Monsieur Gasita, lakini leo tumeonesha raia ya Uvira, tumeonesha ya kwamba haiko wazalendo tu ndio wanakataa Gasito, mais plutôt ni raia yote ya Uvira. Leo mnaona umati, hakuna mtu ambaye alibakia nyumbani, sote wa baba, wa mama, watoto wote kabisa tuko barabarani ili kuomba leo hatutaki Gasita aweze kulala tena katika mji yote ya mji wetu wa Uvira. Tumemkataa Gasita juu ya nini? Hatukumkataa Gasita kwa sababu kama gisi wengine wanakuwa wakisema que kwa sababu wanakuwa Mnyamulenge. Hapana, tunamkataa Gasita kwa sababu ameangusha mingini mingi sana ya Bukavu, ya Goma na kadhalika. Hiyo ndiyo lengo ya kumkatala. Ndio maana tunaogopa ya kwamba na sisi asija katuangushie Uvira wetu ambao depuis février tulidéfendre, tulikamata silaha sisi watoto wa mwingine ili tuweze kudéfendre udongo, na tuseme ya kwamba wazalendo hatudéfendre Felix, hapana, mais tuko tunadéfendre njo patrie, tuko tunadéfendre njo udongo wetu, kwa sababu tukatoka Kongo tunaenda Urundi, tutabadilisha déjà ingine jina, watatubaptiser kwamba tunakuwa wa réfugié, tunakuwa wa étranger, mais tuko nyumbani, ndio maana tunaitwa Wakongomani. Raison pour laquelle tunamkataa Gasita, na tunaambia wakuu viongozi ambao wako Kinshasa, tunajua kwa kweli meya hana ruhusa ya kumtoa, hana fursa ya kumtoa, gavana hana fursa ya kumtoa, seul Kinshasa inaweza kumtoa Gasita. Na tunawaambia leo tuko ku siège ya mairie ambayo ni présidence ya mairie, tutalala hapa hapa. Population ya Uvira iko déterminée kulala hapa hapa hapa, hatutoki. Kama waliwaza watatufanyisha distraction après kusoma mémo tunarudia, haturudii. Tumekuja na mirago, watoto wako déterminés, hawasomi ajili ya Gasita. Gasita nakuwa nani? Je, Gasita nakuwa ni kamanda ambaye anakuwa spécial mu république yote nzima pour que wa muaffecte tu Uvira? Tunataka mwingine akuje, paske tunajua ya kwamba aliua watu wengi, aliua watu wengi mingine zaidi, anakuta watu tu anaua. Aliua wazalendo, aliua wasoda wa FARDC, alifanya massacre huku Makobola, na tunajua ya kwamba alikuwa tena na plan ya kuyafanya ingine massacre hapa Uvira. Sasa hii ni mwingine ya résistants. Sasa tunampatia ultimatum leo à partir ya 12h, hatutaki tena uwepo wake hapa. Kama sivyo tuko déterminés, kama ni semaine tuko hapa mpaka gisi atarudia. Voilà, mais tunashukuru raia.
Na tuseme unajibu nini kwa wale ambao wanasema ya kwamba sio Gasita ambaye mwenyewe iko visé, ni c'est toute sa communauté, unajibu nini?
Sincèrement, ile ni uongo, ile ni kutafuta. Tunajua ya kwamba wenzetu wanakuwa na ile mbinu ya kudanganya communauté internationale ya kwamba ni wao tunaviser. Sincèrement, acha niseme ya kwamba tunaishi nao, tunaishi na Wanyamulenge humu vile Uvira, nafasi zingine hakuna problème na hatuna problème nao, mais sisi tuko na problème na ule muhalifu kwa sababu ameangusha mingine. Tumekusha kupana raison. Kambale tulimkatalaka, Andre Kotazo tulimkatalaka, Basherushago tuliwaambiaka hatutaki, tunalomba départ yao, Barugai tuliwakatalaka na wengine na wengine na wengine, na wale wote ambao na cité hawako Wanyamulenge, hapana. Donc ni Wakongole kama vile wewe, kama vile mimi, kama vile watu wengine. Mais tunamkatala Gasita kwa sababu tu ameangusha hiyo mingine, hakuna ingine raison, hapana. Donc watuletee mwingine kamanda kwa sababu yeye haiko spécial que yeye tu ndio anapaswa kugérer tu Uvira. Donc voilà la raison yenyewe imefanya que tutamkataa, na tunaambia wengine Wakongole waache kudanganyiwa que non Gasita amekataliwa kwa sababu iko mu appartenance ethnique. Hapana, la ville d'Uvira ni ville ya bapatriote, ya barésistants, hatuwezi kuitika mwingine yanguke ajili ya mtu mmoja. Voilà pourquoi Leo sote kabisa tumemwangika barabarani ili kwa kuomba Gasita arudie. Hatuna problem, hatutaki kabisa fuyo, hapana, tunataka tu départ yake, na bila départ hakutakuwaga amani humu Uvira, hakutakuwaga kazi yoyote yenye tafanyikaga humu Uvira tanke angali muvile yote ya Uvira.
Jina langu Baneke Bisimwa.
Na labda utuambie kwa nini unavaa hivyo? Haoni kama vile unavaa kama msazi?
Navaa hivi hata naweza kuzika ni ya maana ili batoto wangu wapate jinsi bataishi. Batoto wangu wasomi, abakuli lolote abafanyi kwa ajili ya huyu ndugu yetu huyu mtu Gasita ambaye watutumia hapa.
Utuambie mnataka nini?
Tunataka départ ya Gasita kwa sababu hatukumtaka aende sababu ni Mnyamulenge au wa community ya Banyamulenge. Tunataka aende sababu yeye mafia alifanya Bukavu inatuderange na mission yake kuu hapa anataka kuangusha mji wa Uvira. Sisi tunataka aende watutumie mwingine mkubwa mwenyewe atatuongoza mzuri.
Na kama ujitambulishe, majina ni nani?
Jina langu Afusiele.
Na uko hivyo kwa nini?
Niko na hasira juu huyu mtu alikuwa tuletea hapa na tumutake, tumutake, tumutake.
Hampendi juu ya nini?
Yeye anajiita hata iko Mnyamulenge na ni Mnyarwanda. Jua nini Banyamulenge habiko hapa kama ni bandugu yetu? Ndio. Tunataka Banyamulenge na kwa kusema maana huyu.
Mnataka nini?
Aende na ipika aende nimshirikize.
Mko hapa mbona mko watoto mnakia fa nini? Nini?
Tunataka départ ya Gasita sababu Gasita ni danger kwetu sisi peuple ya Uvira. Anakuja kutuuzisha kwa Banyarwanda wa M23 ili mwingine wa Uvira iende. Japo hiyo nchi ya mwingine ya Uvira ni mwingine ya mababu zetu walituachia. Tunapaswa kuitika kukufa kwa sababu ya hii mwingine yetu.
Papa, mimi nakwambia kuko fasi yenyewe mkifika watapiga masasi. Jitambulisho, jinako.
Kwa majina naitwa Fisto Fidel.
Na leo masasi imepigwa kwa saizi na unasema ulikuwa kwa mstari ya mbele. Tuhadisie ilikuwaje?
Mimi nilikuwa kumstari ya mbele. Parmi watu walikuwa mbele kwenda tia maandamano, mimi nilikuwa mbele. Kufika mbele kulikuwa mwame alikuwa na drapeau mbele yangu na mimi nilikuwa nyuma. Kufika mbele soda wa FARDC akatuambia mkisogea mbele mimi naua. Sisi tukasema hivi, mzee mtu anakufa limoya kama utaua ua. Sisi tuko na besoin Gasita toka aende. Pale pale vile ule soda kapiga masasi mbili yulu. Bale wenzetu wakalala chini, walikuwa nyuma yangu na wengine wakalala. Tukabakia wawili wima. Kwa kia mwingine akapiga naye, wapika eme na akapiga. Basoda wa FARDC wengine wakakia nyuma yetu. Ule bwana akasema mimi niko na nia kuua. Akapiga hivi. Po po po, ukapigwa mwa peti. Risasi ya humu mbavu kama alikufa siu, anaangukia mkanevu. Ile kupiga bahati mzuri sie ile kupiga mimi nikaanguka pembeni, ule wa nyuma so kulikuwa kwa FARDC wawili. Umwaka kufa kaanguka na kuanguka chini na kupiga tena. Mwingine akavunjika migulu. Mimi nikajiburuta chini nikatoka mwale fuyo, bakanibana bakaza ambia sema niwe, bakanitia risasi hapo kukifuo.
Kwa kia komanda kama ni majoro akasema acha. Ile kuacha ndio nikasimama nikatoka na sai niko pembeni.
Na wewe unahisi kwamba lisasi ikupata kwa jua nini? Je, kuna vitu ambavyo ulikuwa usha kunywa kama gisi wanasema uji ama nini?
Ndio. Kitu kinitamiza kwa wenzangu wa jeni. Mnaenda kwa maandamano na wazee wetu. Mnatuma watoto kwa maandamano wapatie kwanza kidogo, baende banajaminia. Mie mkutoka kwetu nilikuwa nakunywa bui nikajipakana na mafuta na wengine mimi najua kinyume na wenzangu. Kama kulikufa wenyewe walikufa bakuwa na jaminia papo na gisi walikuwa. Mimi niko na imani Mungu iko na mie na masasi ilipigwa
Yaani unasema ile dawa ya wazalendo ilikusaidia angalau?
ilinisaidia. Dawa wazalendo ilinisaidia na iko nguvu. Na niko na imani ngali tafanya kazi mwili yangu.